N, Nairobi.
Na shule ya upili ya wasichana Utumishi hatimaye itafunguliwa tena mwezi mmoja tangu mkasa wa moto kwenye bweni kutokea na kusababisha vifo vya wanafunzi 16. Wazazi wa wanafunzi wa shule hiyo wamefanya kikao na usimamizi mpya ambao walitaka majibu kuhusu usalama wa watoto wao kabla ya kurejea shuleni. Wazazi hao wameonekana kughadhabishwa na idara ya upelelezi DCI ambayo bado imefunga bweni lililoteketea na pia kusababisha shule hiyo kuanzisha ujenzi wa mahema yatakayotumika kama mahala pa kulala kwa wanafunzi. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Huku wakiwa na hisia mseto, wazazi wa wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Utumishi waliwasili shuleni humo mjini Gilgil kwa mazungumzo ya ufunguzi wa shule hiyo baada ya kufungwa kwa mwezi mmoja. Miongoni mwa maswali waliokuwa nayo yakiwa usalama wa watoto wao kufuatia mkasa wa moto uliotokea kwenye bweni mwezi mmoja uliopita na kusababisha vifo vya wanafunzi 16.
Cha msingi ilikuwa ni kuangalia the preparedness of the school in terms of receiving our daughters back. So far there are things that have not been done, but at least kuna progress.
We've been told several measures that have already been put in place with regard to the safety and the general welfare of the kids. So I'm satisfied so far, but we'll follow up and see if they are going to stick to what they told us.
Wazazi hao walieleza kutoridhika kwao na idara ya uchunguzi wa jinai DCI ambayo bado imefunga bweni lililoteketea kwa uchunguzi zaidi, ikibidi shule hiyo kupitia ufadhili wa idara ya polisi kujenga mahema kama mabweni ya muda ambayo wazazi hao wanapinga na kuelekeza shule hiyo kutafuta nafasi mbadala.
But the unfortunate thing is that the DCIO have already insisted that the dome which remained is still a scene of crime.
Tukapewa assurance that watakuwa akilala kwa hall, dining hall, na ni hapo tumehold meeting. We thank police, they have done a lot of work. Wamepatia na tents, na wazazi wakakataa mambo ya tents, wakaenda to the class.
And we have two dormitories that did not burn, and then we shall have some extra space in the dining hall. And we have also converted some two classrooms. So we can decongest every facility that seemed to be congested at the time of the incident.
Baadhi wakilaumu serikali na kuitaka ifanye upesi kukarabati bweni lililoteketea, la sivyo watachukua hatua nyingine.
Hatuwezi ona government yenye inatengeneza stadium ya Wajir ya 500 million na only 2 months, lakini watoto hapa wamekufia hapa, hatuna dom, wametuletea whatever wametuletea ambazo ni mattresses na hizi vitu, wameshindwa kutupatia even hata 30 million tu ya kusaidia watoto wetu wakae kwa dom. August kama hamtakuwa umetusaidia, tutatafuta media zote, tutatafuta watu wote ambao tunawajua, tutafanya harambee na tutatengeneza uga tena.
Hata hivyo, wazazi hao wamekaribisha usimamizi mpya wa shule hiyo wakiwa na tumaini la mabadiliko, wengine wakielezea mzigo mzito waliotwikwa baada ya vifaa vya wanao kuteketea kwenye bweni hilo.
The new principal, we welcome her. She has some good news for us. She has the capacity we can see, and she is actually promising.
The other principal who left has not done anything to incite the ones she has left behind or anything. We believe that it will be a smooth takeover.
We are ready for the kid to come back to school, but the only issue that we have right now is the buying new things. They are not just coming back like that. We lost many things, but we've agreed as parents that we'll foot whatever bill that we're supposed to foot.
Ken Gashuhi, KTN.